Tuingie kwenye kaunti ya Kiambu. Wafanyakazi wa kaunti ya Kiambu ambao hujihusisha na michezo mbalimbali wameandamana hadi afisi za gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi wakipinga vikali kutemwa kwa kundi kubwa la wachezaji waliokuwa wameteuliwa kushiriki katika mashindano ya mwaka huu baina ya kaunti yatakayoandaliwa kaunti ya Kisumu. Wafanyakazi hao wameelezea kutamaushwa kwao baada ya timu 14 kati ya timu 22 kuondolewa bila maafikiano licha ya kuwa bajeti yao ilikuwa tayari imeandaliwa na kuidhinishwa. Sasa wanataka majibu kutoka kwa gavana Wamatangi wakidai kwamba walikuwa wamejiandaa kuwakilisha kaunti ya Kiambu ipasavyo katika mashindano hayo ya kila mwaka baina ya kaunti zote 47. Wakati huo huo, wamedai bajeti ya pesa za kugharamia shughuli yao imepigwa shoka maradufu kabla ya safari yao kwenda Kisumu.
Sisi kama wachezaji wale wengine wamechujwa, hatutaitikia wengine waende na sisi tubaki. Kama hakuna kikoska ya watu wote, hakuna kikoska ya Kiambu.
Timu kama ya volleyball ambayo tumekuwa tangu 2014 tumekuwa tukiwa washindi. Tunafaa kuwa wachezaji 12, wamereduciwa hadi wachezaji 10, of which wanane ndio wachezaji, wawili ni team manager na mdogo wake. Kumaanisha hata tukipata injury hakuna mtu wa kutushangilia, hakuna mtu wa kutuongelelea.